Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe tofauti tofauti kwenye page yake, na kumbuka siku ya jana aliweza kuruhusu watu waweze kumuuliza maswali, nadhani nimeweza kuwasogezea ask me a question. Walikuwa wanamuuliza msanii gani ambao unamkubali kwa sasa hivi unaweza kufanya naye collab kutoka Tanzania, akasema Marioo. Akaulizwa pia sasa hivi wewe una mpenzi, akakataa kujibu. Na tunataka tujue mpenzi wako sasa hivi anatokea wapi, akakataa kujibu. Akaulizwa basi tutumie hata picha ya mpenzi wako. Yaani vyote alikuwa anakataa kuhusiana na mpenzi wake, lakini amesema kwamba kitu gani ambacho wewe unakiogopa katika maisha yako, sio kwamba kutengana, kumpoteza mtu ambaye nampenda sana katika maisha yangu, kitu hicho nakiogopa sana. Hicho kitu ndo nakiogopa pekee, kumpoteza mtu ambaye ninampenda sana. Sasa Kikacheo amekuja kuandika ujumbe hapa. Ameandika ujumbe akiwaambia watu mashabiki zake pia yeye mwenyewe kwamba mimi naishigi hivi kwa sababu inabidi sometime uwe humble katika maisha haya, ili uweze kufanya vitu vingine, jifanye mjinga. Katika jamii unaambiwa ukijifanya mjuaji utafeli. Lakini ukijifanya mjinga, yani ukijifanya mjuaji katika maisha utafeli, lakini kwenye maisha utakujifanya mjinga, mambo mengine unapotezea. Shuleni jifanye mjanja, yani ile kutafuta tafuta mambo nini usome, lakini unapoingia kwenye maisha ukijifanya mjuaji sana, mtu anaongea mimi nimesoma kwanza, unajikuta mtu ameajiriwa sehemu, unafanya kazi fulani, kazi labda unalipwa 5,000 per day, unasema kama mimi siwezi bana, mimi siwezi kufanya kazi, mimi mwenyewe nimesoma. Jifanye mjinga bana, katika maisha utatoboa. Sasa mwanadada huyu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe na kusema kwamba always stay humble, siku zote kuwa tu mpole, kuwa mpole sana, no matter where God takes you, haijalishi ni wapi Mwenyezi Mungu anakupeleka, anakuweka sehemu gani, haijalishi uko sehemu gani. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kuwa tu mpole siku zote, kuwa humble no matter where God takes you. Stay humble, kuwa tu mpole, haijalishi uko wapi, unapitia magumu gani, stay humble. Asi kwamba I do say I don't see asi kwamba I don't see many people wanalia, wanateseka kwa sababu ya sehemu walizopo, kwamba sio sahihi kwa upande wao kuwa okay, kwamba naona watu wengi wakiteseka, wakilia na kulalamika sehemu walizopo sio sehemu sahihi, lakini wewe cha msingi stay humble. Asa kwamba I pray every day that the higher I grow the more humble I become. Kwa maana kila siku yeye anachokifanya, anachozingatia mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch, anaomba Mungu kila siku, jinsi ninavyozidi kukua basi ndo nizidi kuwa mpole na mvumilivu. Basi kwamba like the tree, niwe kama mti, niwe kama mti. Yani anavyozidi kukua basi aendelee tu kuwa humble, aendelee kuwa tu mstaarabu, mpole. Asi kwamba observe a tree, tazama mti, somehow it is the first reach downwards so that it may then shoot upwards. Kwamba mti wenyewe kwanza unaanza kukua kwa chini, alafu tena kwa baadaye ukishashika chini mizizi ikawa imara, sasa na juu tena unazidi kuongezeka, unavyozidi kuongezeka juu pia na mizizi inazidi kutanuka, inakuwa mikubwa zaidi. Huyu ni mwanadada Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba sasa hivi wewe muziki umekushinda. Kuna mtu amesema kwamba muziki umekushinda, inabidi ufanye biashara zingine. Akasema nitafanya muziki mpaka nitakapokufa, maisha yangu yatakuwa ni muziki mpaka mauti atakaponikuta. Mimi muziki ndio kila kitu kwangu. Umeona? Kwa unaona ni mtu anajiwekea tu malengo kama muziki, kiukweli mimi sitakuja kuuacha mpaka mwisho. Licha ya kuwa sasa hivi inaonekana kama sieleweki ninachokifanya, lakini amini kabisa one day wataelewa ninachokiimba, watakielewa. Akaendelea kusema kwamba lakini siku zote ukumbuke kuweka utu mbele na msamini kila moja. Bila hivyo huwezi kukua kabisa. Hicho ndio kiandika mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwamba licha kuwa unataka kuwa mkubwa, unataka kuwa humble, lakini pia uwe na utu kwa wenzako, waheshimu, aishi kwa upendo, hapo utafanikiwa mambo yako yote, kwa sababu kisha na upendo kwa watu pia watakuthamini. Wasema nakupenda Tanasha Donna, wasema kwamba Tanasha wewe ni moto. Wasema kwamba details mama, wasema mama Afrika moto sana. Wasema kwamba Donna Mood Tanasha, I will love you so much my crush. Wanasema kwamba anasemaje huyu, akiweka emoji ya moto. Huyu anasema kwamba kusoma SMS za mpenzi wako okay, haina haja, hataki kujua kwa sababu unasababisha kukorofishana.
Wanasema kwamba Donna kama Donna, Tanasha Donna wetu. Wanasema kwamba it is the dress code, umependeza sana. Mood tumekuelewa. Wanasema kwamba lovely my queen. Wanasema kwa simulizi tamu za mapenzi follow page yetu. Wanasema kwamba Kigoma moja hiyo. Wanasema kwamba naongeza followers kwa bei rahisi, followers 1000 kwa shilingi 10,000 na kadhalika. Okay. Wanasema kwamba Donna mambo ni moto, thank you. Wanasema made from Kigoma concert. Wanasema kwamba my boy tesa kutesa. Wanasema kwamba Tanasha leo umeamua kuvaa nguo ulioivaa Kigoma sio? Wanasema kwamba I love you, your style and fashion, with you I see light. Nakupenda sana Donna. Wanasema kwamba Donna kama Donna, mood fire. We love you so much. Wanasema kwamba jumbe makini sana, jumbe imesimama Tanasha Donna, jumbe makini na jumbe imesimama pia. Wewe anasema kwamba wadada tunachohitaji jamani, mambo ni moto sana jamani. Kuna watu mawakala wengi sana siku hizi sana, naona hizi page za Instagram zimeshatumika kama vile mtu anakuwa anaandika vitu vya ajabu nini, kitu ambacho sio vizuri jamani. Jamani, huu ushetani huu. Unasema kwamba remember this, nimeupenda sana ujumbe wako. Unasema kwamba just when I thought all hope was gone, that was when I met Lilian George, who made my little of $500 become something worth more. I'm now a self-made businesswoman. Okay? Wanasema kwamba Kigoma hiyo, wanasema kwamba Tanasha, tunakupenda Donna, looking so amazing, beautiful, Donna Ray untouchable. Wanasema imelala hiyo Dodoma, Dodoma kumenoga. Wanasema kwamba jamani Tanasha ni kimoto si kimoko ndo kinini. Wanasema kwamba Tanasha wetu sisi wenyewe wa Kenya. Tanasha wetu sisi wa Kenya. Sisi je hatuhusiki kuwa Tanasha wenu. Wanasema kwamba I hope uko vizuri sana Tanasha, wewe ni mwanamke ambaye unajielewa sana. Wewe ni EP yako alisema kwamba inatoka tarehe 22 Januari, kwa hiyo mkae mkao wa kula. I love you Tanasha. Wanasema no question, tunakupenda sana Tanasha Donna Oketch. Uko vizuri sana. Anasema send your number M-Pesa. Wanasema kwamba wewe ndo queen, malkia wa nguvu. Trust me, one day watakuja kukuelewa wewe ni nani kwenye muziki wako. Acha sifa kuchukulia poa, lakini watakuja wajue wewe ni nani kwenye upande wa kuimba. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Tanasha Donna Oketch. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.